Ndugu zangu wa Tanzania, kumekuwepo na wengi wanahoji kuhusu ushirika wa chama cha ACT ama chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Waheshimiwa Tanzania wenzangu, pamoja na jitihada mbalimbali tulizojaribu kuzifanya kuelekea uchaguzi mkuu wa kujenga uhusiano angalau loose coalition kati yetu na chama cha ACT Wazalendo, maeneo mengi jambo hili halikuwezekana kufanyika katika ukamilifu wake. Lakini hata hivyo, sisi kama Chadema tuliweza kumuondoa mgombea wetu wa urais kwa upande wa Zanzibar na kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kama mgombea wa urais ambaye tuliamini kwamba alistahili kupewa nafasi ile kwa upande wa Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule ulioitwa uchafuzi, ambao sisi tunauita uchafuzi, viongozi wakuu wa vyama vyetu tulikutana na kuweka msimamo sio tu kwa kukataa matokeo bali kwa kuukataa uchaguzi wenyewe. Tulisaini tamko lenye msimamo wa pamoja mbele ya waandishi wa habari, au hii tunaita Memorandum of Understanding MOU, na tulisaini tamko hili katika makao makuu ya chama chetu cha Chadema Kinondoni, Dar es Salaam, siku ya Jumamosi tarehe 31 Oktoba mwaka 2020. Kikao kile ndicho cha mwisho kati yetu na wenzetu wa ACT Wazalendo. Yaliyofuata mengine yote hatuyajui na hatujashirikishwa. Yawezekana kabisa hapakuonekana ulazima wa kutushirikisha ama kushirikishwa au angalau kupeana taarifa za mabadiliko ya kimsimamo. Hii tunaamini sisi ni haki yao, lakini sisi bado msimamo wetu upo pale pale kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni uchafuzi na haukustahili kupewa heshima yoyote ya kuitwa uchaguzi. Ndugu zangu wana Chadema, naomba tukumbushane, tuna vyama takriban 20 vya siasa nchini. Tunaelewa historia ya kila kimoja na namna kilivyoshiriki uchaguzi mkuu huu. Tusilumbane na wenzetu. Tutumie muda wetu vizuri kuimarisha Chadema kwa umakini na wivu mkubwa. Tuelekeze nguvu zetu kwenye kuwaunganisha wananchi. Huu ndio uwe wajibu wetu mkubwa, wajibu wetu mkuu. Na naomba hoja hii tuache malumbano yasiyo na msingi na wenzetu, maamuzi yao tuyaheshimu, tuwaache waendelee na maamuzi yao, si tutekeleze wajibu wa kuijenga Chadema yetu.
Rais Hussein Ali Mwinyi. Nampongeza kwa ujasiri wake, akaona umuhimu wa kufanya kazi na wenzake. Wala msidhani kwamba ilikuwa rahisi kwake, haikuwa rahisi. Bado viongozi wenye kile kautu bado tumo kwenye ACT Wazalendo, kwenye CCM bado wamo, na hawa tukiwaendekeza watatutia kamba turudi nyuma. Hawa hatuwaendekezi, sawa sawa. Mimi nasema hawajafahamu, iko siku watafahamu wakiona mafanikio ya umoja. Niko kwenye baraza ya kafu, wakaja na CCM wanaambia twende kwenye maskani yetu. Nikaenda, wanafurahi, wanacheza, jasho na watoka. Mama mmoja ambaye walikuwa bingwa matusi akachukua kanga yake ananifuta jasho sasa hivi, kwa sababu inaonyesha watu wamechoka, watu wamechoka, wanataka watu tuwe pamoja. Tatizo ni sisi viongozi, wala si nyinyi wananchi. Problem ni sisi viongozi. Kwa ubinafsi wetu tunaacha maslahi ya nchi, tunaangalia maslahi yetu sisi wenyewe. Bas, that is the problem we have.
Wananchi, mimi najua wananchi hawana tatizo hata kidogo. Hakuna mwananchi ambaye hataki kukaa kwa amani. Yupo? Upate nafasi ya amani, utafute riziki ya watoto wako, au sio? Lakini sisi viongozi roho zetu mbaya zinakotwa hivi. Na waombeni turudini kwa Mungu. Tuwaunganishe wananchi wetu wawe kitu kimoja. Hawa wanataka sana, hawa wanataka sana, lakini wengine waona kichefuchefu, wanaona kichefuchefu. Lazima tuambiane ukweli, maana kama usemi ukweli hampati suluhu. Yetu ipate maendeleo, lazima tufanye kazi pamoja, lazima tushirikiane. Sawa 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 sawa, tujenge umoja wa dhati, tujenge umoja wa dhati. Na viongozi hasa, tunaposema kwamba tunataka umoja, iwe inatoka kwenye nyoyo zetu, yasiwe maneno ya mdomoni. Mnafahamu? Yatoke kwenye nini? Nyoyo zetu, hasa viongozi. Tujenge nchi yetu. Dhamira ya Dr. Mwinyi ni nzuri tu kabisa kabisa. Dhamira ya Maalim Seif ni nzuri tu. Kwa nini tukiunganisha dhamira hizi, kwa nini tusipate mafanikio? Tutapata mafanikio tu basi. Kwa hivyo mimi message yangu kwamba jamani, umoja, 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 umoja. Najua kujenga umoja si kazi ndogo, kazi ngumu, itachukua muda, lakini tuanze na tuwe consistent, tu persevere hapo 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 hapo. Tutavunjwa moyo na nini, lakini sisi tushakusudia chombo chende pale, basi chombo chende pale, tusirudi nyuma kaidi. Kuna masharti ambayo lazima tuyazingatie katika kujenga umoja, na jambo la kwanza ni haki. Katiba yetu ya Muungano na katiba ya Zanzibar zote zinasisitiza haki, haki, haki. Nasema Zanzibar ni yetu sote. Kwa hivyo sote ni lazima tuwe na haki sawa, sote kabisa, sote kabisa tuwe na haki sawa. Asitokee mmoja wetu akawa anaifinya haki ya mtu mwingine. Kama we are serious, tunataka kuendelea, tufanye haki kwa kila mmoja. Tuliulizana hivyo, tutaendelea kuuana mpaka lini? Tunataka kuachia Wazanzibari nchi aina gani? Tunataka kuachia watoto wetu nchi aina gani? Ndio suala kubwa ambalo tulijiuliza Karume na mimi. Tukasema kwa jinsi jamii yetu ilivyogawika, hakuna chama hata kimoja kinachoweza kuendesha serikali peke yake hapa. Haiwezekani, haiwezekani. Hata kama unajisifu kuendesha serikali, lakini matokeo yake, mafanikio yake yatakuwa madogo sana. Kama kweli tunataka nchi iendelee, lazima tufanye kazi pamoja. Hayo ndio Mantiki, kwa nini tulifikia nini maridhiano.